Songea TV.
Kituo kinatoa huduma zifuatazo: matibabu ya wagonjwa wa nje, matibabu ya wagonjwa wa ndani, huduma ya mama na mtoto, upimaji wa VVU na ushauri nasaha, kliniki ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, uchunguzi wa viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama, matibabu ya kifua kikuu na ukoma, huduma za upasuaji hasa kwa akina mama wenye uzazi pingamizi. Kituo kinatoa huduma katika kata tatu ambazo ni kata ya Lilai ambako kituo kipo, kata ya Muhukuru na kata ya Ndongosi. Isitoshe, kituo kinatoa huduma baadhi ya maeneo ya wilaya ya Nyasa na nchi jirani ya Msumbiji. Mnamo mwaka wa serikali 2017 na 2018, kituo kilipokea Tanzania shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa majengo yafuatayo: wodi ya mama na mtoto, jengo la upasuaji, jengo la maabara, jengo la kuhifadhia maiti na jengo la nyumba ya mtumishi. Kazi ya ujenzi imekamilika mpaka mnamo mwezi Machi 2020. Katika kukamilisha ujenzi huo, halmashauri ya wilaya Songea imechangia Tanzania shilingi milioni 28 na laki 2 elfu.
Na mmemsikia mganga wetu hapa ametuambia pamoja na kuhudumia hizi kata tatu huku, lakini kituo hiki kinapokea pia wagonjwa kutoka wilaya ya Nyasa. Lakini kikubwa zaidi kinadumisha mashirikiano baina ya nchi mbili, Tanzania na Msumbiji. Kwa hiyo kituo hiki kimekuwa pia kikipokea wagonjwa kutoka kwa majirani zetu nchi ya Msumbiji. Kwa hiyo kwa kweli ni kituo ambacho huduma zake ni si tu ndani ya taifa letu, huduma hizi zinavuka mpaka nje ya mipaka ya taifa hili. Kwa hiyo kuna kila haja ya kukiimarisha, na ndio maana tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kufanya maamuzi ya dhati ya kuleta fedha kwenye kituo hiki ili kiweze kuboreshwa.
Kwa hiyo nadhani kuna mahala tunapaswa kuboresha, tukitunze kidumu. Tukifanya mchezo, maana yake ni kwamba kile ambacho rais wetu mpendwa amekusudia tutakuwa tumemwangusha. Sisi kazi yetu ni kumsapoti, kuhakikisha kwamba tija ya fedha ambayo imeletwa kwenye maeneo ya miradi inaonekana. Na kwa kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunayo mengi ya kusema, hasa pale ambapo yatakuwa yametoa matunda kwa Watanzania.
Kwa kweli maeneo haya ni muhimu sana kwa sababu kama kituo hiki kinahudumia kata zaidi ya tatu, lakini na wilaya ya jirani ya Nyasa na nchi jirani ya Msumbiji, kwa maana ya vijiji vya Congress na jirani zao pale, wanategemea huduma kupata hapa. Ni huduma muhimu na inatakiwa wakati wote ipatikane. Sasa upatikana umeme wa jenereta au wa sola bado hautoshi, hauna uhakika sana. Kwa hiyo kupitia umeme huu wa TANESCO au wa REA basi utasaidia kuongeza ubora wa huduma katika kituo hiki.
Songea TV.